Wananchi wa jimbo la Buhigwe mkoani Kigoma wameaswa kulima zao la mchikichi ili kuweza kuongeza uchumi wa mtu binafsi na nchi kwa ujumla. Kauli hiyo imetolewa na mbunge wa jimbo la Buhigwe Felix Kavejuru wakati akizungumza na wananchi wa kijiji cha Mubanga kilichopo wilayani hapa, ambapo mbunge huyo amefanya ziara ya kusikiliza kero za wananchi ili ziweze kupatiwa ufumbuzi.
Zao la chikichi ni zao la kimkakati. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa ruzuku kwenye zao la chikichi, na zao la chikichi linaenda kuwa mkombozi wa uchumi katika mkoa wa Kigoma. Miche bora inaendelea kuoteshwa kwenye chikichi, tunaenda kutoka nchi ambazo walipata mbegu kutoka Kigoma ndio wanaotuuzia mafuta hayo tunayoyaita Korie na Safi, ni Indonesia na Malaysia. Sasa tumeamua, na mnafahamu serikali inatumia zaidi ya bilioni 470 kuagiza mafuta ya kula. Kigoma tuamue sasa sisi hizo fedha bilioni 470 badala ya kwenda Indonesia na Malaysia zije Kigoma kwa ajili ya kilimo cha chikichi. Zao la chikichi ni dhahabu, ni dhahabu. Kwa juu tu kwenye mgazi pale tunapata mawese ambayo ukiyakamua ndio haya mafuta ya mawese. Lakini ya mafuta ya mawese yapo ya aina mbili, yapo yale mepesi tunaita liquid, na haya mengine ambayo ni liquid iliyogandaganda ambayo tunaita mnyeme. Haya ambayo ni ya liquid liquid pale tunakosa teknolojia tu ya kuyabadilisha, ambayo tunakosa hatua hizi mbili tu, ambayo sasa viwanda viko vinaletwa. Na ninamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa juhudi anazozifanya kuhakikisha Kigoma inasonga mbele kwa zao la chikichi. Yale mafuta yanakosa hatua hizi mbili tu, moja ni kuondoa rangi inaitwa decoloration, na hatua nyingine ya pili ya kiteknolojia ni kuondoa ile ladha inaitwa deodorization. Ukishafikia hapo unapata mafuta yale meupe na safi, unaweza ukayaita jina la Mbanga au Korie au Safi.
Mapema mbunge huyu akizungumza na wananchi wa kijiji cha Nyaruboza amewaasa vijana kujishughulisha na shughuli zinazoweza kuwaingizia kipato.
Kwa hiyo ni vizuri tuwaelimishe, tuwahamasishe vijana wetu washiriki shughuli za kilimo. Vijana ndiyo nguvu ya taifa, vijana ndiyo maendeleo, ndiyo funguo ya maendeleo ya taifa. Ukikuta taifa ambayo vijana hawashiriki katika shughuli za uzalishaji, ujue hilo taifa linaenda kuangamia, ujue taifa hilo linaenda kufa, taifa hilo linaugua. Tunaomba kila mzazi amshirikishe, ahakikishe mtoto wake anamfundisha shughuli zote, ampeleke shuleni asome, apate elimu, lakini amshirikishe katika shughuli zote za uzalishaji ili akili yake ikue. Tunahitaji kuwa na akili katika maisha na tunahitaji kuwa na elimu. Ukiwa na elimu halafu usiwe na akili, utakuwa wewe unasubiria, unashindwa na mtu ambaye hakupata elimu kama ya kwako, lakini ana akili, aliishia darasa la 7, ana shamba zuri, ana biashara nzuri, halafu unamuomba buku. Nyaruboza oye! Nataka nipigilie kwenye mshono kwa vijana wavivu. Nyaruboza oye! Nipige nisipige? Na wapiga. Kwa hiyo tunahitaji kazi, ni tunu. Hakuna kiumbe ambacho kimezaliwa kina afya njema, akili, macho na nguvu, ambaye ataendelea kula jasho la wengine akategemea ataenda mbinguni. Tufanye kazi, na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kila mtu afanye kazi, asiyefanya kazi na asile.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Buhigwe mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.